Vilivyoko mbinguni na duniani vimewekwa kwa ajili ya utumishi. Mwandishi wa kitabu anasema hivi, uwezo wake wa uungu utawakirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na uzima.
Amen.
Watu wanafikiri shetani ana nguvu kuliko. Msiogope. Pastor, usiogope. Mama, msiogope. Hata kama mtatoa kigodoro chenu, siku hiyo wageni tumekuja, siku hiyo tuje tulale huku, tutatoa kigodoro chenu, nyie msihangaike, mtone mkitandike hapa, tutalala. Asubuhi kicha tutabadilisha, sina kwa kanisa kama siku tulilala tu. Hata makanisa tunalala, tulikwenda kuhubiri mahali kwenda injili, tunalala nje uwanjani kabisa. Tukiamka asubuhi tumepiga suti zetu, kwani mtu ataandika kwamba mnahubiri injili ya kulala nje? Lazima jitieni nguvu, jitieni moyo, tumikieni Mungu, msikate tamaa, msisikize kelele zingine. Oh, kanisa si kama nini, kama choo. Haijalishi iwe kama choo, iwe kama bafu, iwe kama lolote, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu hajawahi kuinua mtu kutoka juu kumleta chini. Mungu anainua mtu kutoka chini kwenda juu.
Amen.
Kazeni, itieni moyo, mtaona wale waliwacheka jana wanasema eh, na sisi tutakuwa tunakuja tunanyata kidogo kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakawatia moyo, wakawaambia hivi, wakatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Wakawaambia Walawi waliofundisha neno la Mungu, kazi yao walikuwa wanafundisha. Nyinyi washirika mlioko mahali hapa, shikamaneni na mchungaji, mshauriane pamoja, msiwe wakubwa kuliko mchungaji wenu. Hata kama unajua, bahati nzuri mna mchungaji mrefu mnene. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mrefu mnene, huwezi kumuingiza kwenye mfuko wa rambo ubebe. Lakini sikilize, kuna kitu Bwana ameweka ndani yake. Heshimu maono, heshimu ushauri. Sio unamheshimu yeye, heshimu kile kinachotenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza kujivunia, wengine wataingia hapo wakubwa kuliko yeye. Wewe bwana mdogo, wewe bwana mdogo wewe. Hata mimi nazungumza vitu ambavyo nimeshavipitia. Mwaka fulani nilienda kwenye mkutano, kikao cha wachungaji, wakati huo ndo nilikuwa na viatu vyangu, laba zangu fulani hivi. Na laba zenye nilinunua, si niliokota. Na sweta yangu fulani nilikuwa nayo, naikumbuka sana. Nimeenda kwenye kikao hicho cha wachungaji. Hakuweza kuna na tai, hata tai sina. Nina sweta, nitavaa sweta na tai. Nikaenda siku hiyo. Jamaa mmoja akaja na koti lake hapa hapa mjini Dodoma, hii sio mbali, yuko hajafa. Akaja kuniangalia, wewe nao umekuja kufanya nini hapa? Yaani yeye ndo aliyealika wote wachungaji waje, na mimi nimekuja. Haelewi kwamba kikao, mimi nimekuja kwenye kikao, maana yake sifanani fanani. Usiogope watumishi wa Mungu. Msione watu wengine wamejenga makanisa makubwa, majengo makubwa, mkasema wenzetu tu hawa. Nisikilize, wao ni wao, sisi ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wao, siwezi kuishi kama wao, nitaishi mimi. Na hapa nilipo, akaniambia kwamba nimekuja kwenye kikao cha wachungaji. Akasema nawe ni mchungaji? Nikasema eh. Akasema Mungu ana kazi. Nikasema asante kwa ujumbe huu, nilikuwa sijaupata. Nikaenda kwa Bwana. Nikiwa Bwana Yesu, mimi nakushukuru kwa sababu una kazi, na kazi yenyewe ni kubwa sana, mpaka utakaponivika tai, mpaka utakaponivika kiatu kizuri, mpaka utakaponivika shati zuri, mpaka utakaponipa kanisa zuri, na mimi niingie humo ndani nikae kwenye viti. Nyie mna viti hivyo, benchi hizo zimepigiliwa. Za kwetu zilikuwa zile, unaenda unachonga, afu unatoboa, unatoboa na huku, afu unaweka ile nani zinakaa hivi. Sijui kama kila mtu kuziona.
Hapa mngekuwa mmechimbika, hapa palikuwa mmechimbika vya kutosha. Ndio nilikuwa nikisema, "Ee Mungu, wakati utakapokuwa nakaa kwenye kiti cha plastiki." Nilikuwa sio naomba plastiki, nilikuwa naomba benchi kama hizi. Mungu nisaidie nitakapokuwa nimetengeneza viti vya mbao na mimi niweze nikae humo. Una kazi kubwa, una kazi kubwa. Oh, asante Mungu kwa sababu umeniletea yule mtu ambaye ameniambia una kazi. Nilikuwa sijawahi kupata huu ujumbe, sasa nimeupata. Na Bwana ni ujumbe wa maombi. Bwana nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mungu tusaidie, Mungu nisaidie mtumishi wako. Mungu akaanza kazi. Na hata hapa bado hajamaliza kazi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa namwambia bado hujamaliza kazi. Mpaka nitakapoona hapo kidogo. Bwana yuko kazini kwa ajili yetu. Usiogope mtu akikwambia sura yako mbaya, sema asante Mungu nakushukuru. Siku moja utanipaka mafuta ya mng'ao, nitakapokutana naye atasema sura yangu imebadilika. Kwa nini umebadilika? Umekuwa namna hii? Utasema ni Yesu wa Nazareti amenibadilisha. Haleluya. Wala usiogope, wala mtu asiogope. Mko kwenye kanisa hivi. Mimi nashukuru amefika mchungaji wetu. Sisi tuna kanisa la mabati kama haya. Nani la mabati? Si uliwaambia?
Sikuambia.
Sasa mimi nimewaambia la mabati. Tunajivunia hilo kanisa la mabati, utafikiri tuna ghorofa.
Amen.
Na watu wote wakipita pale pako wenyewe, yaani wanatamani waache makanisa yao, wawe wanakuja wanaangalia tunavyosali pale. Kwa sababu gani? Mungu yuko hapo. Anahudumia watu. Hatujawahi juta. Mtu yeyote asijute humu ndani. Mzee, usijute humu ndani. Kama unataka kuongeza kufuga ndevu, ongeza zifike mpaka huko, sime ile kanisa la mzee mwenye ndevu. Ila Zaima nilimwambia akate, hajakata. Fuga zifike huko, watu wajue kwamba ile kanisa walianza kanisa alikuwa na ndevu kidogo hivi. Mpaka zimefika huko. Jamani, hawa watu wametoka mbali hawa. Wazione ndevu zilikoanzia mpaka zilikofika, ili waone mafanikio yanayokuja mbele. Hakuna kukata tamaa. Mzee, hakuna kukata tamaa. Wala usijione sisi. Yaani tembea kifua mbele ukijua kwa nini. Ile nisome wa Korinto afu nimalize. Nawatia moyo.
Amen.
Mama, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Pendo.
Jina rahisi kabisa, hata nikilala nakumbuka. Katika Korinto wa kwanza sura ya 4. Korinto wa kwanza sura ya 4. Korinto wa kwanza sura ya 4. Andaa sadaka yako kwa Bwana. Anza kuandaa sadaka yako, anza kufikiria fikiria sadaka yako uliweka wapi. Biblia inasema katika mstari wa kwanza, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Nukta. Ukijiona wewe ni takataka, watakuona takataka. Ukijiona ni mtumishi wa Mungu, wote watakuona wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kinachotakiwa kwa mtumishi wa Mungu ni kuwa mwaminifu katika kile alichoitiwa, katika kile anachokisema ndicho anachokiishi, bila kuogopa sura ya mtu. Tuwatie moyo, ninyi ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Jipeni moyo, endeleeni mbele. Sisi tukiwa kanisa ambalo litakuwa kama kanisa mama, tutawaunga mkono wakati wowote kwa kile Mungu ametubariki, tutabarikiwa pamoja. Ila mkilia, sisi hatutalia, tutakuja kuwafariji.
Amen.
Maana sisi hatulii. Sasa kama mimi na msiba nimeshalia, leo unakuja nao unalia, unataka tuzimie wote. Wewe njoo na faraja unifariji. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio nakwambia kwamba Yani huyu ndo unakuja ndo wamemwonea, sijui utakaa wapi jamani, utafanyaje jamani, ndio mtoto wako ulikuwa unamtegemea. Maana yake umekomeshwa sasa, hauna mtu wa kumtegemea sasa, tumekukomesha, tumekukomesha. Tutawafariji walio katika misiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatie moyo, pastor, nikutie moyo. Yale ambayo yako kwenye uwezo wetu, kile mnahitaji, tutakaa pamoja, tutazungumza, kile kinawezekana kitawezekana, kile bado saa yake haijafika tutaisubiri saa yake. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkaifa moyo kwamba tuliwaambia watuletee tu shilingi 2000 tu, hata wangetuachia tu kile kinani walichokuja nacho kile wangetuachia. Hata hiki hatukiachi tena, leo tunarudi nacho. Kwa nini tunarudi nacho? Kimeishiwa uwezo wake wa kibinafsi wa kujitegemea, hata tuwaachia kitawasaidia. Hiki kinategemea kutoka kwenye hiyo mikubwa ndio ilete sauti hapo. Tumekijaribu toka jana, nimekiona kabisa kwamba uwezo wake chenyewe kujitegemea umeshashuka tayari. Inawezekana kuna mtu alikitumia ndivyo sivyo, kimekuwa hakiko sawa. Tunaelewana jamani? Lakini nataka niwaambie hivi, sisemi tutawaletea vyombo, msije mkasema mbona alisema. Kile Bwana atatujalia neema kufanya, tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani sana, mimi natamani sana. Leo sikuja na hiyo kitu sisikii, lakini kwani hapa mna hata kama hiki? Sasa tutamshawishi nani? Tutamshawishi nani? Sukuma huyo tutafutie. Tumwamini Mungu, Mungu anaweza kututendea muujiza. Hakina gharama kubwa sana, lakini tunamwamini Mungu. Kuna watu wa Mungu ambao wako na mzigo na Mungu atasemesha mtu mmoja. Hatuwalazimishi watu kufanya vitu. Tunataka mtu Mungu amsemeshe kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani sana angalau muwe na angalau hata kama hicho, kama hivi leo. Sawa. Tumuombe Mungu. Amen. Tumuombe Mungu atatusaidia, na kadri Mungu atakavyokuwa ametujalia kile kitachowezekana tutaangalia kipaumbele kiukweli. Kwa sasa hivi kanisa tunatamani sana angalau muwe na kamziki hata kama haka. Lakini sio vizuri, yani ni nzuri, lakini makanisa ya makofi yale ya makanisa yetu tuliyoanzishaga sisi sasa hivi yameshapita. Tunataka tuangalau tuwe na kama hiki. Huko viko vidoto na kulwa hela fulani hivi nakumbuka. Hela fulani hivi tutamwomba Mungu atusaidie. Ukiomba na ninyi ukipata shilingi 100 na sisi shilingi 100 zikiungana zinaleta zinakuwa 200, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa kupenda kupokea vitu vya bure. Ogopa sana. Hao ni wafungu, hao ni watu wabaya kabisa, wanaweza kukuua. Sisi tunawatia moyo kwamba shilingi moja yenu ni ya thamani sana. Lakini uwekezaji wa jengo tu ili mliowekeza hapa, nataka niwaambie hivi, nawapongeza kwa kazi hii, mmeonyesha nia ya kuendelea. Tunawakaribisha sana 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 kanisani kwetu. Pale kanisani najua mchungaji anapafahamu, ni rahisi kufika. Sisi tumeshafika hapa sasa, tunaanza kuelewa kwamba kumbe njia ukipita hivi ukipita hivi unaweza kufika hapa. Lakini muwe tayari wakati wowote, kama kuna jambo lolote tuwasiliane kwa simu. Lakini pia na sisi pia kama kuna mtu tutakuwa tunapata watu wa kuja kuwatembelea, kuwatia moyo mawili matatu, kuna jambo lolote tutakuwa tunasaidiana, tunawasiliana, tuendelee kutiana moyo. Hatimaye tutaweza kuona tumeanza kuwa na kanisa kubwa na kumtukuza Mungu ndani yake. Mimi nikushukuru sana. Hatukuja na jambo lolote lile labda jipya kubwa, ila tu kuwasalimia na kufahamu nyumbani. Amen. Naamini kwamba mmetufahamu sasa na sina lingine zaidi, lakini nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Namwona Mama Upendo anataka kuongea, hebu mpelekee mic awasalimie. Asante.
Pendo anapenda kuwasalimia. Ni mama anampenda.
Asifiwe. Amen. Kuhani, nimekuelewa, nitatoa hiyo spika.
Jamani, tumpigie Yesu makofi jamani. Amen. Ni ajabu. Hii muone kama ni muujiza. Ni ajabu, hatukupanga. Hatukupanga. Hata mimi nimeona tu tunaanza kuongea. Kwa Mungu atafanya huo muujiza na ni imani kwamba atakuja na wengine, na wakati atakapokuwa amekamilisha tawasiliana, atakuja kukabidhi hapa kanisani. Sio inatoka kwetu ije hapa, itatoka dukani. Siku hiyo ataiweka sisi nyumbani kwake, sio ataichukua dukani moja kwa moja, mimi sijui atakavyofanya. Ila atakuja hapa siku hiyo, mtasali naye, atawakabidhi, atakuwa na watu wawili watatu, tutakuwa tunafurahi pamoja na Kristo. Amen. Siku hiyo mtamuombea. Amen. Mtamuombea.
Amen.
Ili Mungu aendelee kumfanikisha. Inawezekana siku nyingine atakuja kujenga ghorofa. Tunamwamini Mungu. Amen. Nani anajua haya? Siku moja wengine wasichukue umetosha.